Nikukaribishe tena na nikuambie kwamba na fursa ya kuungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika ZBC Zanzibar. Na moja kwa moja tuanze na taarifa ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua Kapteni Hussein Mohamed Saif kuwa naibu mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar. Kabla ya uteuzi huo, Kapteni Hussein alikuwa mkuu wa operesheni na mipango ya utendaji KMKM. Kapteni Khatib Hamis Mwadini aliyekuwa anashika wadhifa huo atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 13 Mei 2024. Ngine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesifu mafanikio makubwa ya hati safi zilizowasilishwa kwa serikali kufuatia taarifa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kuzitaka taasisi na mashirika ya umma zenye hati zilizo na dosari kujitathmini na kuzifanyia kazi ili mapungufu yasiendelee kujirejea. Tupate taarifa zaidi.
Umeme, maji, magazeti, lakini bado priority haiko huko. Vipaumbele vinawekwa kwenye safari, vipaumbele vinaweka kwenye mafuta.
Dkt. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu baada ya kuwasilishwa kwa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar CAG Dr. Othman Abbas Ali. Amesema pamoja na mapungufu na matatizo yanayohitaji kushughulikiwa kwa kuchukuliwa hatua mbalimbali ili kufanya vizuri zaidi siku za usoni. Hivyo amemwagiza Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said kuunda kamati maalumu itakayoshughulikia kasoro hizo ili kuzifanyia kazi.
Unataka tukabidhi ripoti hii kwa Baraza la Wawakilishi ili nao wafanyie kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Lakini huku serikalini kwa kipindi kirefu tumekuwa tukikabidhi ripoti hii kwa ZAECA peke yake. Nadhani wakati umefika tuwe na kamati maalum. Na kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu si kila jambo ambalo ni kasoro lililomo kwenye ripoti hii ni la kijinai. Ziko kasoro humu za kiutawala, za kiutendaji. Na kwa bahati mbaya hatujakuwa na kamati maalum ya kufanyia kazi zile kasoro za kiutendaji. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumtaka Katibu Mkuu Kiongozi kutengeneza kamati maalum itakayokuwa inapitia kasoro zote za kiutendaji na kuleta serikalini ili hatua kwa hatua sasa tuyaondoe na yale ya kiutendaji. Lakini yale ya kijinai tutaendelea kumkabidhi ZAECA ili afanye kwa mujibu wa sheria utaratibu ambao wamekuwa wakiendelea nao.
Dkt. Mwinyi amezionya baadhi ya taasisi za serikali kuingia kwenye mikataba ya utekelezaji wa miradi ya serikali bila kushirikisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, jambo ambalo ni kosa kisheria. Amewataka viongozi wa serikali wa ngazi zote kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar panapokuwa na wajibu wa kufanya hivyo.
Mafanikio huwa hayasemwi sana, changamoto ndo zinasemwa sana. Lakini unapokuwa na hati chafu za ukaguzi kwa kiwango kikubwa, hiyo ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hivyo leo tunaposikia kwamba hati zinazoridhisha zimefikia zaidi ya asilimia 90, haya ni mafanikio makubwa, tuyaendeleze. Wale wachache ambao wametufanya tusipate asilimia 100 na wametajwa hapa, wakajitathmini. Wakajitathmini ni kwa nini wao kila mwaka wanaendelea kusababisha kuwe na hati za shaka au kuwe kuna hati za kushindwa kutolewa maoni ya CAG. Tusiendelee kukaa kimya kwenye hili. Hii asilimia 4.6 iliyobaki kwenye hili lazima wajitathmini.
Akiwasilisha ripoti yake, CAG Dr. Othman Abbas Ali ameishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa na mifumo michache itakayodhibiti siri za serikali pamoja na mapato ya serikali yasipotee.
Pamoja na mafanikio hayo, zipo baadhi ya dosari za kiutendaji nilizibaini katika ukokotoaji wa mafao ya wastaafu kama ifuatavyo. Moja, Ucheleweshwaji wa kuwekewa vizuizi vya mishahara kwa wastaafu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukaguzi wangu umebaini baadhi ya watumishi walibainika kustaafishwa kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo, waliendelea kupokea mishahara kinyume na sheria kutokana na kuchelewa kuwekewa vizuizi vya mishahara yao.
Jumla ya ripoti 8 zilikabidhiwa serikalini ikiwemo ya serikali kuu, mawizara na taasisi zote. Mimi ni Ali Rashidi.
Shukrani sana Ali Rashid kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine, Dr. Mwinyi amehakikishia serikali ya Brazil ushirikiano mzuri uliopo na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na balozi mpya wa Brazil nchini Tanzania, Mheshimiwa Gustavo Martins Nogueira, na ujumbe wake alipofika kujitambulisha. Katika mazungumzo yao wamegusia kuendeleza uhusiano uliopo baina ya Zanzibar na Brazil kwenye nyanja mbalimbali za miradi ya maendeleo ikiwemo sekta ya afya, miundombinu ya barabara, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, kuimarisha ushirikiano wa biashara, utalii pamoja na fursa za uwekezaji kwenye sekta ya mafuta na gesi Zanzibar. Akizungumzia sekta ya afya, Rais Dr. Mwinyi amemweleza balozi huyo nia ya serikali kuendeleza ushirikiano mzuri uliopo baina yake na Brazil, pia kudumisha na kuendelea kutoa ushirikiano kwa timu ya madaktari wa Brazil wanaokuja Zanzibar kwa nia ya kuendeleza ushirikiano wao kwenye sekta ya afya. Balozi Nogueira amemweleza Rais Dr. Mwinyi ushirikiano wa pande hizo mbili za diplomasia na kwamba serikali ya Brazil itaelekeza nguvu zake zaidi kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kwenye eneo la afya ya uzazi. Kuhusu ushirikiano wa biashara, Balozi Nogueira pia amemweleza Rais Dr. Mwinyi kwamba Brazil ni mzalishaji mkubwa wa sukari duniani, hivyo alitaka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kushirikiana zaidi kwenye eneo hilo kwa watu wa pande mbili hizo kunufaika na biashara ya sukari. Asha Haji, ZBC.
Shukrani sana Shahaji kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko jijini Mbeya ambapo Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali kwa sasa imesitisha ujenzi wa barabara mpya mpaka itakapokamilisha kufanya tathmini ya uharibifu wa barabara na madaraja uliosababishwa na mvua zilizonyesha na badala yake kuendelea kurejesha mawasiliano katika maeneo yaliyokatika. Tujiunge na Rebeka Kinyunyu.
Maombi hayo wameyatoa kwa Waziri Mkuu wakati akikagua shamba la mkulima wa zao la kokoa Clement Msalangi lililopo kijiji cha Mababu, wilaya ya Kyela, na kuridhishwa na namna linavyotunzwa.
Alafu kokoa ukitundika wanakata kilo, utakuta umetundika kilo 50 wanakupa kilo 28, 29 wanakata. Halafu kwa kilo hizo hizo wakikupa hela nazo kukuwekea kwenye akaunti yako unazo wanakata. Sasa ndio kero hizo tunataka tulalamike kwa mheshimiwa hapa leo.
Mfumo wa mnada unajua ni mfumo wa ushindani. Yawezekana washindani wanavyoingia kwenye kutafuta bidhaa ile, bei zao zikayumba kutokana na jinsi wanavyotaka wao, wanavyoona wao na soko lilivyo. Kwa hiyo leo mnada unaweza ukapanda, mkulima akapata bei ya juu kama ilivyotokea mnada wa tatu kutoka huu wa juzi kwa 32,000 na kitu, lakini pia unaweza ukayumba ukashuka kama ilivyoshuka sasa hivi kwa 24,000.
Vyama vya ushirika vimeshindwa kutoa elimu kwa wakulima, hasa uboreshaji katika uvundikaji. Hivyo vyote vinachangia kushuka kwa bei, maana kwa kuwa isipovundikwa vizuri, ina maana lazima walaji kule lazima washushe nini bei.
Akijibu maombi hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza maafisa ushirika ngazi ya wilaya kutoka maofisini na kwenda kusimamia minada ili wananchi wauze kwa bei nzuri ya soko na kuwapa elimu ya kilimo wapate mavuno yenye vigezo kwenye soko la kimataifa.
Ushirika lazima wasimamie ushirika ulioko kwa wakulima, kuanzia ulioundwa kwenye ngazi ya vijiji, ushirika mkuu kwenye wilaya yake. Hiyo ni jambo lake, hiyo ndio kazi yake, hiyo ndio jukumu lake. Wananchi wanahitaji kila siku kupata elimu mpya ya mabadiliko na matakwa ya serikali kwenye ushirika yenye lengo la kuwapa faida wao. Tutasimamiana na hatutamvumilia mzembe. Nataka Watanzania muone mko kwenye nchi sahihi yenye uongozi sahihi wa Dr. Samia, Na anatoa maelekezo yake, lazima afuatiliwe. Sio maelekezo yote yanakwenda kumnufaisha mwananchi.
Shukran sana mwanahabari wetu kutoka huko kwa taarifa hiyo. Mkutano wa 15 wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025 unatarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi huu na kumalizika Juni 25 mwaka huu. Tujiunge na Suhaila Pongwa.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa niaba ya katibu wa Baraza la Wawakilishi, mkurugenzi wa shughuli za baraza hilo Othman Ali Haji amesema jumla ya maswali 291 yataulizwa katika mkutano huo. Amesema miswada mitatu ya sheria inatarajiwa kuwasilishwa na mswada mmoja uliosomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 14 utajadiliwa.
Na ofisi ya baraza imepokea masuala 291 na imeratibu, ambayo tunatarajia masuala hayo itakuwa ni masuala ya msingi yatakayoulizwa na waheshimiwa wajumbe wa baraza kuwauliza waheshimiwa mawaziri mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo wanayaona kwa maslahi ya mustakabali wa nchi. Kwa hiyo masuala ambayo yanatarajiwa kuulizwa ni 291.
Ametaja miswada hiyo ni sheria ya fedha, mswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya serikali kwa mwaka 2024/25 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali na kuweka masharti bora ndani yake.
Miswada itakayokuja, miswada miwili ambayo hii ni kwa utaratibu wa kibajeti, mswada wa sheria fedha pamoja na mswada wa kuidhinisha matumizi ya serikali, kwa maana hiyo bajeti yenyewe. Hii miswada kwa mujibu wa kanuni na maelekezo yake itasomwa kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu katika mkutano huu. Lakini katika mkutano uliopita, kama nakumbuka, tuliwasilishwa au ulisomwa kwa mara ya kwanza mswada unaohusiana na sheria, marekebisho ya sheria mbalimbali. Kwa hiyo huu utakuja nao kujadiliwa na hatimaye kupitishwa. Kwa utakuwa tuna miswada mitatu hiyo ya sheria.
Mkutano wa 15 wa Baraza la 10 la Wawakilishi unatarajiwa kuanza siku ya Jumatano ya wiki hii, ambao utajadili bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25. Suhaila Pongwa wa ZBC.
Shukrani sana Suhaila Pongwa kwa taarifa hiyo. Wizara ya Elimu Zanzibar itafanya utaratibu wa kuzitembelea taasisi za mawakala wa vyuo vikuu vya nje ili kuona wananchi wanatumia wakala ambao watawaamini na kuondosha hofu kwa wazazi. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Ali Abdul Gulam Hussein ameeleza hayo wakati akitembelea taasisi inayopeleka wanafunzi vyuo vikuu vya nje ya nchi ya Global Link iliyopo jengo la Thabit Kombo. Amesema kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wazazi kuhusu matatizo wanayokumbana nayo wakati wanapotaka kuwapeleka watoto wao kusoma nje ya nchi, na kuongeza kuwa Wizara ya Elimu itaendelea kushirikiana na taasisi hiyo ili kuwawezesha kupata fursa za kusoma kufikia malengo.
Ushauri wangu, tuendelee kutoa elimu hii. Tuendelee kutoa elimu hii, ile idea ambayo unahitaji wanafunzi kushirikiana na Wizara ya Elimu, tutengeneze section za kila weekend. Sisi kama wizara tuko tayari. Muhimu tuandikie ili tuweze kushauri au kutoa maelekezo.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Link Abdul Malik Molel amesema ni vyema wanafunzi kuchagua masomo ambayo ni vipaumbele vya serikali ili wakimaliza masomo yao waweze kuyatumia kivitendo.
Tunapopeleka vijana katika elimu ya juu, tunaamini tunawaandaa vijana kwa ajili ya dunia. Leo vijana wengi unapowaona kwa bahati mbaya wamemaliza elimu ya juu, halafu ukawaona wanalalamika hakuna ajira, simple logic ni kwamba hawajaandaliwa katika elimu ya dunia, kwa sababu wakati tunahangaikia ajira hapa, ziko nchi zina struggle kwa kupata wafanyakazi.
Meneja wa tawi la Global Zanzibar Zulfia Zamir amesema kujenga utaratibu wa kuzitembelea taasisi hizo ni njia nzuri ambayo itawezesha kuona masomo yanayoweza kukidhi mahitaji.
Napenda kuishukuru Wizara ya Elimu pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na sisi katika zoezi zima la kufanya programu ya Find Yourself ambayo tunakuwa tunatembelea mashule ya Zanzibar yote ili kuelimisha wanafunzi kuhusiana na career counseling and guidance.
Asha Haji, ZBC.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Asha Haji ndio imekamilisha sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari, na kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea na taarifa nyingine tulizo nazo.
Karibu tena katika sehemu ya pili ya taarifa yetu ya habari, na tuanze na habari kuu tulizo nazo. Kwamba una nafasi ya kuungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika ZBC Zanzibar. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masud Ali Mohamed ametembelea ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe na Jumbi ili kuangalia miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ziara hiyo, Waziri Masudi amesema serikali imefanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya kazi katika mazingira bora pamoja na kuwapa kipaumbele waliokuwa wakifanya kazi mwanzo katika masoko hayo.
Kwa yetu haya basi, miundombinu ya barabara kwa sasa tungepaswa kuiweza kuiweka vizuri zaidi ili masoko yatakapoanza kazi basi yaendane sambamba na miundombinu hiyo. Kwa hiyo ndo azma.
Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salim na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed wamesema serikali imetumia fedha nyingi ili kuhakikisha Zanzibar inakuwa na masoko ya kisasa na kuahidi kuimarisha miundombinu ya barabara ili kuwarahisishia wafanyabiashara katika kazi zao.
Mpaka sasa gharama ambazo tayari zimeshatumika ni karibu shilingi bilioni 106, na hii inatokana na kuongezeka kwa mawanda hapa tunapojua. Kwa mfano kama hili soko letu la Jumbi, tunajua kwenye hii kulikuwa shimo la taka, kwa hiyo imebidi tuliandae, tulitengeneze na tumetumia gharama kubwa. Lakini vile vile soko la Mwanakwerekwe kama tumeona scope yenyewe pia imezidi kutokana na mahitaji ambayo sasa hivi yanavyoendelea, pamoja na soko la Jumbi.
Kuja kuangalia jinsi gani sasa miundombinu hii ya masoko iliyowekwa itaoana na miundombinu ya barabara zetu, na kama kuna mahitaji ya ujenzi wa barabara za kuingilia katika masoko haya. Hilo ndo dhamira kubwa, na mimi nimo katika msafara huu, na kwa kweli tumeona mahitaji yaliyopo katika soko hili la Jumbi, lakini pia mahitaji yaliyopo katika soko la Mwanakwerekwe.
Kamishna wa chuo cha mafunzo Khamis Bakari Khamis, ambaye ni msimamizi wa ujenzi wa masoko hayo, amesema bado wapo katika hatua za mwisho ili kukamilisha ujenzi huo na kuwapa nafasi wananchi kufanya biashara zao.
Hakikishie kwamba wananchi wote wa maeneo haya Jumbi, wafanyabiashara, wananchi kwa jumla, hatuna zaidi ya wiki mbili mbele soko hili litakuwa linatumika kutoka leo.
Ashali Hassan, ZBC.
Shukran sana Shali Hassan kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Hamza Johari amesema lengo la kuanzisha shirika la anga la Afrika Mashariki ni kuunganisha nguvu zote za usafiri wa anga katika nchi za Afrika Mashariki. Tujiunge na Hamisu Ali.
Akizungumza na waandishi wa habari uwanja wa ndege Zanzibar, amesema kuungana pamoja ni kuwa na anga salama na huduma zinakuwa nzuri na zinakuwa endelevu. Hamza amesema miongoni mwa kazi zao ni pamoja na kujadili mambo ya anga na mikutano inayohusu mambo ya anga na usafiri.
Miongoni mwa kazi ambazo tunazifanya ni kufanya mikutano mbalimbali ya kimataifa na wadau, kuwakusanya wadau wote wa usafiri wa anga na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu usafiri wa anga, lengo likiwa ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunakuwa na usafiri wa anga endelevu, usafiri wa anga uliokuwa salama. Sasa mwaka huu kuna kongamano kubwa la kimataifa la shirika hili ambalo wadau sasa hivi karibu 200 wanakusanyika hapa Zanzibar kwa ajili ya kujadili masuala ya usafiri wa anga. Kwa nini Zanzibar?
Zanzibar unapotaja destination kwa maana vitivo vikubwa, vituo vikubwa vya usafiri wa anga na utalii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, huwezi kuacha kuitaja Zanzibar.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la anga Afrika Mashariki Richard Katete amesema wameamua kukutana pamoja ili kujadili mambo ya anga kwa pamoja ili kupata ufumbuzi.
To make sure that people come together, the key stakeholders of the aviation industry, to discuss the issues that are regarding safety and aviation, safety and security oversight.
Ujio wa viongozi na watendaji mbalimbali kutoka nchi za Afrika Mashariki unatarajiwa kushiriki kongamano linalotarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 15 na 16, ambapo jumla ya wadau zaidi ya 200 wanatarajiwa kushiriki kongamano hilo. Hamisu Ali, ZBC.
Shukrani sana Hamisu Ali kwa taarifa hiyo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC inaendesha mafunzo ya uchaguzi kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi mdogo wa ngazi ya jimbo Kwahani. Tujiunge na Umul Kulthum Abdallah.
Akifungua mafunzo hayo ya siku tatu, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Jacob Mwambegele amewataka kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi ili kuendesha uchaguzi kwa haki na kuondoa malalamiko. Amesema tume imewateua kutokana na sifa za kusimamia, hivyo wazingatie mafunzo hayo pamoja na kuwashirikisha wadau wa uchaguzi kupitia vyama vyao katika hatua ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao.
Mwisho, lakini sio kwa muhimu, niwaombe mzingatie mafunzo mtakayopewa, na tungependa wakati wa majadiliano mueleze uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe somo kwenu, ili iwe somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililopo mbele yetu, na hasa changamoto na namna mlivyozitatua.
Mkurugenzi wa uchaguzi INEC Ramadhan Kailima amesema mafunzo hayo yana umuhimu katika kuwajenga wasimamizi hao ili kutekeleza majukumu yao kwa uhakika.
Na jumla ya mada 12 zinazohusu masuala ya usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi zitawasilishwa ili kwa lengo la kuwaimarisha kiutendaji katika masuala ya usimamizi wa uchaguzi, na mada hizo zitatolewa na wakufunzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa mafunzo wanaofundishwa watapata fursa na wasaa wa kufanya mafunzo kwa vitendo ili kuweza kutekeleza jambo hili wakiwa kule kwenye vituo vyao bila wasiwasi na bila hofu yoyote.
Jumla ya mada 12 zinazohusiana na uchaguzi zitawasilishwa katika mafunzo kwa ajili ya uchaguzi huo mdogo wa jimbo la Kwahani unaotarajiwa kufanyika Juni 8 baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kufariki dunia. Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.
Shukrani sana Umul Kulthum kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko katika wilaya ya Magharibi B ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limeanzisha mkakati maalum wa kutembelea nyumba kwa nyumba na kuhakikisha vijana hawatembei na silaha yoyote ya jadi itakayosababisha kuhatarisha usalama wa wananchi katika jamii. Tujiunge na mwanahabari wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kikao kilichowashirikisha vikundi maalum vya ulinzi shirikishi na masheha wa shehia mbalimbali za wilaya Magharibi B, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi SSP Richard Tadea Mchovu amesema wameanzisha operesheni hiyo kwa lengo la kuhakikisha uhalifu wa vijana kutumia silaha za jadi ikiwemo panga na visu unakomeshwa katika jamii na kuwataka wananchi kuishi bila ya wasiwasi.
Tunataka sasa tuwe na mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba tunaenda ile ya nyumba kwa nyumba, lakini pia tunakuwa na operation ambazo zinatumia sasa sheria na kanuni. Ile ya nyumba kwa nyumba mara nyingi ni ya kistaarabu, ni ya kuelezana na kuelimishana. Sasa hii ambayo inafuata juu yake ni ya operation maalum. Tunafanya operation ambayo tunataka kuondoa mapanga kwa watu ambao wastahili kuwa na mapanga. Tunaita operation ya kuhakikisha kwamba
Wahalifu hawatembei na mapanga.
Kamanda Mchovu amesema operesheni hiyo itakuwa endelevu na itawahusisha masheha, wakaguzi wa shehia, vikundi vya ulinzi shirikishi ambao ndio miongoni mwa wananchi ambao ndio wazazi wa vijana hao, na maeneo yatakayoanza operesheni hiyo ni Fuoni pamoja na Mwanakwerekwe kutokana na kukithiri vitendo vya uhalifu.
Wakaguzi wa shehia, askari wale wa shehia, itahusisha wananchi kwa maana ya vikundi vya ulinzi shirikishi, na tunatoa gari maalum. Hiyo operation center yake ni hapa Fuoni, maana hii eneo la Fuoni ndio eneo limechafuka sana, ni hapa Fuoni, lakini na Mwanakwerekwe tutaweka gari lingine. Tunataka 20/7 tufanye hiyo operation ya kuhakikisha kwamba tunayakusanya haya mapanga yarudi sehemu sahihi.
Masheha wa shehia mbalimbali za wilaya Magharibi B wamesema watashirikiana na jeshi hilo ili kuhakikisha wanafikiwa pamoja, ili kuhakikisha wanafanikiwa pamoja, na kuwataka wazazi kusimamia wajibu wao kwa watoto na hata wenza wao kuhakikisha vitendo vya uhalifu vimeondoka kabisa katika shehia yao.
Kwa niaba ya masheha wenzangu nasema, na kwa niaba ya kushirikiana na maafisa wa sheria, tutashirikiana kwa pamoja kutokomeza hili zoezi la uhalifu.
Ni mama mmoja anaelimisha, nadhani inawezekana ikawa nusu mtaa. Sasa hawa ambao wanajishirikisha na kuuza pombe za kienyeji, kufanya madawa ya kulevya, kuharibu watoto, basi wito wangu kina mama, tubadilike, turudi katika misimamo ya mama. Mama huwa ni nguzo, mama huwa ni kioo cha jamii.
Asha Ali Hassan, ZBC.
Tuelekee huko mkoa wa Kusini Pemba sasa, ambapo Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 umewasili kisiwani Pemba katika mkoa wa Kusini na kuanza mbio zake katika wilaya ya Mkoani, lengo ikiwa ni kuzindua, kukagua na kufungua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya hiyo. Tujiunge na mwanahabari wetu.
Akipokea mwenge huo katika kiwanja cha ndege kisiwani humo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matari Zahor Masudi amesema mwenge huo ukiwa katika mkoa wake utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 101.5 na kupita katika miradi 17 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 37.
Naahidi kutembeza mwenge huu katika wilaya mbili za Chake Chake na Mkoani wenye urefu wa kilomita 101.3 katika miradi 17 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 37. Mwenge huu kutembeza vizuri katika maeneo yote katika miradi ambayo itawekewa mawe ya msingi, kuzinduliwa, kutembelewa na kufunguliwa, ambayo inahusisha elimu, afya, maji, barabara, vijana, watu wenye ulemavu na kadhalika.
Mwenge huu umeanza mbio zake katika wilaya ya Mkoani kwa kupita katika miradi mbalimbali ikiwemo ya kilimo, huduma za afya, maji safi na salama na huduma nyingine za kijamii. Akitoa salamu za Mwenge wa Uhuru wakati akizindua miradi ya maendeleo, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Godfrey Mzava amewataka wananchi kuendelea kutunza mazingira kwa kuitumia ardhi vizuri bila kuleta athari ili kurithisha vizazi vijavyo.
Ni dhahiri ya kwamba hatuna sehemu nyingine ya kwenda, lazima tuishi ndani ya mazingira haya haya, kwa sababu mazingira ni kila kitu ambacho kinatuzunguka. Kwa hiyo lazima tupate riziki zetu ndani ya mazingira, lazima tufanye maisha yetu ndani ya mazingira haya haya. Kwa hatuwezi tukaendelea na hali hii, lazima tuhakikishe mazingira yanaendelea kutunzwa, yanaendelea kulindwa ili kuhakikisha uendelevu wake, ili hizi shughuli zetu zote ambazo tunazifanya tuweze kuzifanya leo, kesho na kesho kutwa, kwa maana kuwepo na uendelevu.
Aidha, amewataka wananchi kukataa kutoa na kupokea rushwa, kwani jukumu hilo linahitaji nguvu ya pamoja kulitokomeza, pamoja na kupiga vita biashara na matumizi ya madawa ya kulevya kwa kutoa taarifa zinazohusiana na dawa hizo kwa mamlaka husika. Mapema akikabidhi mwenge huo kwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ametuma salamu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kusema kuwa uongozi wake shupavu umetoa mchango mkubwa katika kuleta amani iliyowezesha shughuli mbalimbali za kijamii na kitaifa kuendelea bila ya hofu. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.
Hii ni ZBC Habari.
Taarifa yetu ya habari na tuangaze tulionayo tena, ikiwa sasa ni wasaa wa michezo na burudani, na studioni leo hii tukiwa naye Abdul Jalil Mohamed. Karibu sana.
Asante sana Masud Juma.
Hebu tuambie maandalizi ya gwaride yamefikia wapi?
Ya maandalizi ni mazuri, Yanga bingwa, ubingwa wa 30.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika kwenye matangazo ya papo. Matumaini yangu ni mzima wa afya, na kama afya yako imetetereka na kuombea kwa Jalali aweze kukurudisha uzimani. Karibu katika wasaa huu, ungane nami katika kuangazia taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari nchini. Tuanze na taarifa ya bonanza la polisi jamii mkoa wa Kusini Unguja kwa upande wa mpira wa miguu linatarajiwa kuanza Juni 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Bungi na linatarajiwa kushirikisha timu 43. Tupate taarifa zaidi.
Mratibu wa bonanza hilo ambaye pia ni mkuu wa polisi jamii wilaya Kusini, Mtumwa Musa Hamis, huko skuli ya Dunga, amekutana na viongozi wa timu za shehia ambazo zimo ndani ya wilaya ya Kati, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea bonanza hilo, huku akieleza malengo ya bonanza.
Lakini vile vile kwenye zawadi mara nyingi tunakuwa tunatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza atakuwa anapata ng'ombe na kikombe, lakini mshindi wa pili atapata fedha, hatujajua kiasi gani, lakini hazitopungua shilingi milioni 1, mshindi wa tatu 500,000 na mshindi wa nne ambayo atakuwa anapata shilingi 200,000 kwa ngazi ya wilaya, bingwa wa wilaya nakusudia. Lakini kwenye bingwa wa mkoa, maanake mashindano yatakwenda kiwilaya kama nilivyosema, bingwa wa wilaya ya kusini na bingwa wa wilaya ya kati nao tutawakutanisha. Mshindi wa kwanza hatujaijua bado, ndugu watangazaji, tutatoa zawadi gani, lakini itakuwa zawadi kubwa kuliko hizi nilizozitaja.
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kusini Unguja, Abubakar Hatib Kisandu, amesema bonanza hilo litasaidia kuibua vipaji ndani ya mkoa huo.
Sisi chama cha soka mkoa wa Kusini Unguja tumefarijika kuona kwamba mashindano haya kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024 yanafanyika kwa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tumefarijika, lakini hii ni fursa kwa wachezaji wa soka katika mkoa wetu huu wa Kusini Unguja kuonyesha vipaji vyao, lakini hasa hasa wale ambao wako ndani ya shehia ambao hawapati nafasi ya kuonekana katika mashindano mbalimbali. Kama tunavyojua mashindano haya yatashirikisha wachezaji wanaotokea ndani ya shehia husika ambao wanacheza katika ligi ya mkoa, ligi ya wilaya au ambao hawana timu yoyote.
Tena jambo zuri sana kwa sababu limeleta kwamba vijana wakutanike kwa pamoja, tutapata elimu kwa njia mbalimbali ya vijana wetu wanaotumia madawa ya kulevya, wanaofanya mkono mkono kidogo wa wizi, kwa sababu ni jambo zuri, kifupi jambo zuri.
Tunashukuru kufanyika bonanza hili kwa sababu tunaepusha uhalifu na vipaji ambao kwamba tuoneshe kwamba vipaji tupate tuonekane.
Bonanza hilo litashirikisha timu za shehia 42 ambazo zimo ndani ya wilaya ya Kati pamoja na timu moja ya polisi na litachezwa kwa hatua ya mtoano. Ali Rashid Pizarro, ZB.
Asante sana Ali Rashid kwa undani wa taarifa hiyo. Wachezaji zaidi ya 80 wamejitokeza kushiriki shindano la Junior Development Golf Fund lililoandaliwa na klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, Dar es Salaam. Mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Akizungumza mwenyekiti wa kamati ya timu ya watoto Lugalo Gofu Kenny Mbaya amesema shindano hilo lina lengo la kuchangia mfuko wa timu ya watoto ya klabu hiyo ili kuendeleza kasi ya ukuaji wa mchezo wa gofu nchini.
Because kuna mashindano mengi Arusha, Moshi, Morogoro, mengine hata nje ya Tanzania. So tunatakiwa tuwe na mfuko wa kutosha, mfuko mkubwa. So tutaendelea kuomba watu na kufanya mashindano kama haya ya kuraise funds. Watu wengine wamechangia hela, wengine wamechangia hata nani clubs, nguo, viatu kama hivyo, kusaidia watoto.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji watoto walioshiriki shindano hilo wamesema shindano lilikuwa zuri na wanashukuru uongozi wa Lugalo Gofu pamoja na wadau wote waliofanikisha shindano hilo.
Asante kwa sababu wanatujali, wanatupenda, wanatuwezesha kucheza katika uwanja wao. Asante. Naambia aje kujiunga na mchezo wa gofu ili tucheze, ili tuwe vizuri baadaye katika maisha yetu.
Kwa mashindano haya nimepokea vizuri kwangu kimchezo, ila kwa mimi hapa, kwa mimi na voice nimecheza vizuri. Shindano hili mimi nimelipokea vizuri, na nashauri watu wengine ambao wapo majumbani wasikaekae tu, waje washiriki katika mchezo huu wa gofu. Japokuwa mchezo huu sio wa matajiri tu, hata watu wa kawaida unaweza ukaja ukacheza.
Shindano la Junior Development Golf Fund limefanyika Lugalo Gofu ikiwa ni mwendelezo wa kuchangia ukuaji wa mchezo wa gofu nchini. Suhaila Pongwa wa ZBC.
Sana Suhaila kwa undani wa taarifa hiyo. Timu ya Young Africans Yanga wametawazwa rasmi kuwa mabingwa wapya wa nchi hii kwa nchi ya Tanzania kwa mara ya 30 baada ya leo kuichakaza timu ya Mtibwa Sugar kule kutokea kule Morogoro Manungu, katika uwanja ule wa Manungu Complex mabao 3-1 na kutetea ubingwa wao, lakini vile vile kufikisha ubingwa wa 30 tangu timu hiyo ianze kuchukua makombe ya ligi kuu ya Tanzania bara. Na taarifa hii ndio ambayo inatukamilishia kwa upande wa ndani. Tunaelekea kule katika anga za kimataifa. Mwanariadha kutoka nchini Uingereza Dina Asher-Smith ameshinda taji la mbio za kimataifa za mita 200 katika mwaliko wa mashindano ya riadha ya Jamaica mjini Kingston. Mwandishi wetu kimataifa anaeleza zaidi.
Also look to Laneta V. Thomas. But Dina Asher
Sekunde 22.51 akiwapiku Jessica Nkabi wa Ivory Coast aliyeshika nafasi ya pili na Lamine Tava Thomas wa Jamaica aliyeshika nafasi ya tatu. Asher Smith, bingwa wa dunia wa mita 200 mwaka 2019, anatarajiwa kuongeza medani za shaba mbili za Olympic za mbio za mita 100 kwenye michezo ya Paris msimu huu wa joto. Katika mbio za mita 200 kwa wanaume, Zakin Hangis aliyefanikiwa kushinda kwa sekunde 19.96 mbele ya Marekani Fred Kelly na Paulo Mateo wa Ufaransa. Naye Mwingereza Martin Hodgson Smith aliyeshinda mbio za mita 400 akimaliza kwa sekunde 44.69 kabla ya Marekani Martha Bowling na Zayan Bona wa Jamaica. Na mabingwa watetezi wa NBA Denver Nuggets walipata ushindi wa vikapu 115 kwa 107 dhidi ya Minnesota Timberwolves na kusawazisha msururu wao wa mchujo wa nusu fainali ya West Conference kwa 2-2. Nuggets katikati Nikola Jokic alifunga pointi 16 kati ya 35 zake katika robo ya nne, huku Aaron Gordon akiongeza pointi 27 na Jamal Murray akimaliza mechi nne mjini Minnesota kwa pointi 19. Nuggets ambao walipoteza mechi mbili za mwanzo za nusu fainali huko Denver walikuwa mbele kwa vikapu 64 kwa 49 wakati wa mapumziko, lakini Timberwolves walijizatiti katika robo ya mwisho na kuvuta ndani ya alama 6 za uongozi katika dakika za mwisho. Michezo kimataifa, Ali Rashid Pizarro, ZBC.
Asante sana Ali Rashid kwa undani wa taarifa hizo za kimataifa. Lakini EPL inaendelea leo kwa mchezo mmoja kati ya Aston Villa pale Villa Park wakiwakaribisha Liverpool, majogoo hawa wa London. Na taarifa hii ndio ambayo inatukamilishia kwa upande wa michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Kwako Masud Juma.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tumekamilisha hivyo kwenye upande wa michezo na burudani, lakini pia taarifa yetu ya habari kwa usiku huu wa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tukiwa tulipoianza taarifa hii hadi hivi sasa tunaikamilisha, lakini zaidi tu nikwambie una nafasi ya kuungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuangalia zaidi taarifa yetu ya habari, lakini pia vipindi vingine mbalimbali vinavyokujia moja kwa moja hapa ZBC. Mimi ni Masud Juma, kwenye lugha ya alama ni Zulekha Suleiman, michezo na burudani ni Abdul Jalil Mohamed ndio ambaye tulikuwa naye kwa usiku huu wa leo. Hamisu Ali ndio ambaye ametuongoza. Kwa niaba ya wote walifanikisha taarifa hii ya habari kwa siku hii ya leo, nikutakia usiku mwema, asante na kwaheri.